Na mtazamaji, tukiachana na hayo kutoka kaunti ya Kakamega, tuangazie kaunti nyingine kule Busia, ambapo wazazi wamehimizwa kuchangia katika kugundua na kukuza talanta ya wanao. Katika tamasha lililowaleta pamoja wazazi na wanafunzi kutoka maeneo tofauti katika kaunti ya Busia, wazazi wametakiwa kutenga muda wao wakati wanafunzi wako nyumbani ili kutangamana nao kwa karibu. Mwanahabari wetu Robert Malala na undani wa taarifa hiyo.
Ni usemi wa baadhi ya wazazi kutoka kaunti ya Nairobi, Siaya, Kisumu, Kakamega, Busia na Nakuru ambao wametumia fursa ya likizo hii ya mapumziko kwa wanafunzi na kuwapeleka mjini Busia ili kutangamana na wengine pamoja na kushiriki mashindano ya wanamitindo. Kulingana na wazazi hao, licha ya kaunti ya Busia kuathirika zaidi na suala la matumizi ya mihadarati miongoni mwa watoto wachanga, wazazi wanapaswa kushughulisha watoto wao katika hafla za kukuza talanta badala ya kuwaacha huru na kujiingiza kwenye mienendo potovu.
The number of children who are involved in drugs, who are early pregnancy, majority of these children in Busia are children from the age of 13 up to 18. But with this kind of talent, we are going to curb all these problems.
We are in half term. Talent keep babies busy when they are in half term and when they are out of school. They can use talents as a career.
Aidha, wametoa wito kwa wazazi kuwekeza katika ukuaji wa talanta za watoto wao kwa minajili ya kuwawezesha kutumia talanta kama ajira katika siku za usoni.
My advice to parents is that we should help our children to nurture their talents. We should realize what they like most. Some of these talents need finances, but as a parent, we should just try and help them during holidays and half terms. We should come up as a parents to help our children.
It's better kuliko mtoto aende aranderande ama aende kuranda wapi kwa jirani doing unnecessary things.
Kwa upande wake, waandalizi wa hafla hiyo wakiwemo mkurugenzi wa kikundi cha wanamitindo Busia Christine na Mahindi pamoja na Tyra Angel kutoka kaunti ya Nairobi wamewahimiza wazazi kushirikiana na walimu ili kutambua talanta za watoto wao.
We're also talking about nurturing the confidence in the children. That's why we could not finish the judging without the kids profiling themselves. Who are they? What will they like to be when they grow up? And that brings a lot about confidence and a child just not being inferior about herself. My message to the parents of Busia is very simple. If I wish we could coordinate with the teachers, because sometimes it's through the schooling that the kids bring out their talents.
Most students are on half term. You find they don't have anything to do. Maybe they're just staying home, waking up, relaxing, and then going back to sleep. That's not really good because it makes somebody's brain not operate well. And so we have things like activities where you find modeling, where you find talents. And in the modeling section, you find different categories like culture and many more. And personally, as Miss Tyra Angel, I'd like to say, parents, try your best in all ways.
Rihanna Joy, Nicole Apalat na Grace Jemi ni baadhi ya wasichana kutoka kaunti ya Busia ambao wanakuza talanta za wanamitindo.
Talent can be your career and it can make you grow and meet many people.
My advice to children is that you have talents and you're hiding them. Please use your talents well. Make your talent, make your family be proud because of your talent. Kuja jioneshe talent yako. I love dancing and I knew I am hiding other talents. So I came and realized my other talent, and this is my talent.
I am super modeling when I grow up.
Mbali na hafla hii kuweza kukuza talanta miongoni mwa watoto wasichana, vilevile unasaidia pakubwa serikali kuafikia malengo yake ya mtaala mpya wa CBC. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Tukiachana na